Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa tulionayo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, mashirika ya kimataifa yafanya kazi bega kwa bega kuisaidia Madagascar. Wanawake wa wilaya ya Beni DRC wasema asante walinda amani wanawake kutoka Tanzania, mmetufundisha hata kutengeneza chapati za maji. Kwa upande wa mashinani, tutasalia nchini DRC ambako utamsikia kijana mpiganaji wa zamani wa msituni mwenye ndoto ya kucheza soka barani Ulaya. Karibu. Ni Jumanne ya tarehe mosi mwezi Machi mwaka 2022, siku ya kimataifa ya kupinga ubaguzi duniani. Mimi ni Arnold Kayanda nikikukaribisha katika habari za UN kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia katika televisheni wa shirika. Kabla ya kuingia katika habari tulizokuandalia hii leo, ni kufahamishe tu kuwa Umoja wa Mataifa na wadau wa masuala ya kibinadamu leo wamezindua ombi la dharura la jumla ya dola bilioni 1.7 ili kufikisha haraka msaada wa kibinadamu kwa watu nchini Ukraine na wakimbizi waliokimbilia nchi jirani. Tutaendelea kukuletea habari kuhusu Umoja wa Mataifa unavyoshughulikia swala la Ukraine, lakini kwa habari zaidi tafadhali tembelea mitandao yetu ya kijamii. Na sasa karibu tuanze uchambuzi wa habari zetu tulizokuandalia hii leo. Nchini Madagascar, mashirika ya Umoja wa Mataifa kwa kushirikiana na mashirika mengine ya kimataifa bado yana haha kuwasaidia wananchi wa taifa hilo ambao kwa mfululizo katika kipindi cha muda mfupi mwezi uliopita wamepigwa na vimbunga vinne, yaani Ana, Batsirai, Emnati na Dumako, ambavyo vimesababisha uharibifu mkubwa wa mali na ustawi wa watu. Ripoti iliyotolewa na serikali ya Madagascar inaonyesha kwamba watu 400,000 wameathirika na vimbunga Emnati na Batsirai, na takriban hekta 60,000 za mashamba ya mpunga zimefurika maji na hivyo kuleta hofu kuhusu mavuno yajayo, hasa katika baadhi ya maeneo yanayokumbwa na hali ya njaa. Hadi leo watoto 200,000 hawapo shuleni, madarasa yao yakiwa ama yamebomolewa au yametumiwa kama makazi ya muda. Moja ya mashirika yaliyoingia nchini Madagascar kuongeza nguvu ya msaada ni Save the Children. Ili kufahamu shirika hilo la Save the Children linatoa msaada gani, Priscilla Lecomte ni afisa mawasiliano katika timu ya dharura ya ofisi ya Umoja wa Mataifa ya kuratibu masuala ya kibinadamu OCHA. Amezungumza na Jeremiah Kariuki, afisa wa shirika hilo la kimataifa linalolenga kuboresha maisha ya watoto duniani.
Sisi tumekuja hapa kujaribu kuona picha kamili ya hicho kibunga, na tunadhania tutaanza kusaidia kwa njia ya afya, ulishe bora, masomo na pahali hata tutapako kuona kuna gap kidogo, tutajaribu kufanya na mashirika ingine hapa ya ambayo sio ya kiserikali, iwe ya kitaifa ama ya kimataifa. Unaweza sikia kuna kelele huku nyuma au ni watu wanajaribu kuanza kujenga upya mashida nyumba zenye ziliharibika na pia hata kutoa takataka yenye ililetwa chini wakati miti ilianguka na hata wakati manyumba yalipobomoka.
Shukran. Tuko kwenye sehemu gani hapa Jeremia? Ni kitu gani kinakoendelea hapa? Naona magari mbalimbali ni.
Hapa ni tunaita Residence Eka, ni shirika la Kikatoliki ambao wamepeana na nyumba na nafasi ya watu kukutana chini ya OCHA na BNJRC, na tunajaribu kukutana hapa juu hatuna hata nafasi ingine tunaweza kaa kwa mikutano ama hata kufanya kazi. Kwa hivyo hapa ni mashirika na wafanyikazi wao wanakutana hapa na wanajaribu kupanga na hata kufanya kazi kutoka hapa kwenda kusaidia watu huko nje.
Kwa hiyo mnakutana kila asubuhi na mnajipanga kushirikiana na kusaidiana ili kutoa usaidizi, si ndio?
Kila siku asubuhi huwa tunakutana saa 2, tunajaribu kuongea ni nini imefanyika, ni nini haijafanyika, ni wapi kuna takiwa kufanywa, kwenda kuwajaribu kuangalia picha kamili na hata pia kujuliana hali sisi wenyewe na mashirika yetu.
Shukran. Na Save the Children linapanga kufanya kitu gani au kutoa misaada ya aina gani?
Sisi kwa sasa hivi tumekuwa tukifanya kujaribu kuangalia hali halisi hapa Mananjary, Manakara na Nosy Varika ambako kumekuwa pia wote wameathirika huko, na tutaanza kupeana usaidizi kwa njia ya afya, lishe bora kwa watoto, na pia kuweza kuingilia mambo ya masomo na mengine yenye tutaweza.
Shukran.
Kambi ya wakimbizi ya Zaatar nchini Jordan inakadiriwa kuwa mtoto mmoja kati ya 10 ana ulemavu na idadi hiyo huwa kubwa zaidi wakati wa dharura. Watoto wengi ambao wamekimbia vita nchini Syria wamepata majeraha na wanahitaji msaada wa ziada. Miongoni mwa changamoto zinazowakabili watoto wenye ulemavu ni vyoo rafiki kwa hali zao, na sasa shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia watoto UNICEF linatatua changamoto hiyo. Kwa vipi basi? Tuungane na Evarist Mapesa wa redio wa shirika South FM ya Mwanza, Tanzania, anayetujuza zaidi.
Kambi ya wakimbizi ya Zaatar nchini Jordan inahifadhi wakimbizi wa Syria ambao baadhi ya watoto wamezaliwa na ulemavu lakini wengine walipata kutokana na vita.
Everyone knows I'm in a wheelchair, but I go all over the place so that I can encourage others to go out and be themselves and not like everyone else.
Hamza, mtoto wa miaka 11 mwenye ulemavu, hali inayomfanya kutumia baiskeli ya magurudumu, anasema anapenda kwenda kila mahali na baiskeli yake ili kuwahamasisha wengine wenye ulemavu kutojifungia ndani na kuwa kama wengine wasio na ulemavu. Sami mwenye umri wa miaka 16, yeye ni mlemavu, anasema changamoto kubwa ni vyoo.
أكبر تحدي كنت إنه الحمام.
One big challenge were the toilets.
Changamoto kubwa ilikuwa vyoo.
There were no toilets in the houses.
Hatukuwa nacho kwenye nyumba yetu.
We had to go to communal toilets.
Tulikuwa tunalazimika kwenda kutumia vyoo vya jumuiya.
It was hard for me to get to them.
Ilikuwa ngumu kwangu kufika kule.
My father had to carry me.
Baba yangu alilazimika kunibeba.
It made me feel uncomfortable.
Ilinifanya nijisikie mwenye wasiwasi.
Uncomfortable.
UNICEF iliona changamoto hiyo na kuamua kujenga vyoo kwenye nyumba zilizoko ndani ya kambi hiyo, lakini kwa zile zenye watoto wenye ulemavu ilienda mbali zaidi na kujenga vyoo vya kisasa ambavyo wataweza kuvitumia. Mtoto Ahmed akimweleza fundi vile anavyodhani akijenga choo itamwezesha kutumia choo kwa urahisi kwa kuzingatia ulemavu wake.
No. Flatten all this out with concrete.
Anasema nitaweza kwenda chooni nikiwa na baiskeli yangu ya magurudumu.
I'll be able to go to the bathroom with my wheelchair.
Khalid ni baba yake na Ahmad. Anasema mafundi walioajiriwa na UNICEF baada ya kumwona mtoto wake mlemavu wanafanya kazi nzuri zaidi ya ilivyotarajiwa. Anasema kwa mfano walitakiwa kujenga urefu wa sentimita 60 za mraba, lakini wametengeneza ndefu zaidi ya hapo kwa ajili ya Ahmad. Abdel Majid ni afisa wa UNICEF nchini Jordan. Anasema matengenezo ya vyoo si kwenye nyumba peke yake.
UNICEF have also fitted all the with accessible toilets, and it meant that children can actually access services that were not accessible before to services, wash services.
UNICEF imehakikisha vituo vyote muhimu vina vyoo ambavyo ni rafiki kwa watoto wenye ulemavu. Na hii inamaanisha kuwa sasa watoto wanaweza kuvifikia vituo hivi ambavyo hapo awali hawakuwa na uwezo wa kufanya hivyo. Watoto wengi ambao sasa wamepata huduma hizo za usafi wamekuwa na hali nzuri ya kisaikolojia.
They became better off psychologically. Those children, once they were closed down, they wouldn't go out and interact with the world.
Watoto hawa hapo awali walikuwa wamejifungia.
They wouldn't go out and make friends.
Hawakuwa wakienda nje na kucheza na wengine, wala kutumia huduma zote ambazo zimewekwa kambini hapa na UNICEF kwa ajili ya watoto, kama ni za elimu, kujilinda na burudani.
They wouldn't go out and actually benefit from the multiple services that UNICEF have for them, education-wise, protection-wise, entertainment.
Wamebadilika kisaikolojia, sasa wana furaha.
Their psychology has changed. Now they're happier.
Sasa watoto hawa wamefurahi baada ya vyoo kutengeneza, kwa kuwa mbali na kuwa na uwezo wa kwenda na kiti chooni, pia wanaweza kunawa mikono chooni.
Punde ni mashinani, utamsikia kijana Mkeshimana Jean Nepo, mpiganaji wa zamani msituni nchini DRC, sasa ameweka silaha chini na kunyanyua mpira akitaka kusakata kabumbu. Baki nami.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au Ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia katika televisheni wa shirika. Na unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa na makala video pamoja na maelezo. Mimi ni Arnold Kayanda, tunasonga mbele na habari tulizokuandalia hii leo. Wanawake wa wilaya ya Beni nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC wameomba ujumbe wa Umoja wa Mataifa wa kulinda amani nchini humo MONUSCO kuendelea kuwapatia mafunzo ya ujasiriamali ili waweze kujikwamua kiuchumi. Wamesema hayo mara baada ya kuhudhuria mafunzo ya stadi za kazi yaliyotolewa na walinda amani wanawake kutoka nchini Tanzania katika makao makuu ya kikosi cha 8 kutoka Tanzania Tanzbat 8 huko Beni Mavivi. Afisa habari wa kikosi hicho Captain Tumaini Bigambo ameandaa makala hii.
Naitwa Kabira Kichwai Immaculée, natoka Quartier Nzuma.
Umetufundisha vingi ambavyo sisi hatujui, ila tu tunashukuru Mungu sana, muendelee hivi. Tunashukuru mama sana sana sana. Tumefundishwa kupiga chapati ya maji na chapati ya kufinyanga na kutengeneza ndaze, kupiga mandazi na kutengeneza sabuni ya maji. Ujumbe ambao mnaambia MONUSCO, ila tu MONUSCO iendelee kutusutenire, tuendelee na hii kazi. Mnapata pesa kidogo, mnatusaidia ili tuendelee kusaidia familia zetu na wengine wote.
Naitwa Maska Rachele, natoka Kartie Matembo. Kazi yangu mimi ni fundi wa vitenge. Nataka nikaijue kabisa, kwa sababu kazi ya mikono ndio imeshabaki, hakuna vyovyote Kongo.
Kwa upande wake, kiongozi wa walinda amani wanawake kutoka Tanzania amesema kuwa wameamua kutoa mafunzo hayo ili kuwawezesha wanawake hao kujikimu kimaisha.
Naitwa Meja Praxidia Rwekamwa. Leo nimeamua kuwaita wamama kutoka katika eneo hili la Mavivi kwa dhumuni kubwa la kuwafundisha ujasiriamali mdogo mdogo. Wamama ndio wachukua ni kutoka katika kata ya Nzuma, Ngite, Mavivi na Matembo. Nimeweza kuwafundisha ujasiriamali mdogo mdogo kwa kushirikiana na wamama walinda amani kutoka Tanzania hao nilionao askari wa kike. Nimeona wamama hawana ujasiriamali mdogo mdogo ambao unaweza kuwaingizia kipato. Kwa hiyo nikaona bora tuwafundishe ujasiriamali wa kutengeneza sabuni za maji ambazo zinatumika kufulia nguo, kusafisha vyoo na hata kuoshea vyombo. Pia nimewafundisha ujasiriamali wa kutengeneza vitafunio. Nimewafundisha vitafunio kama mandazi, chapati za maji na chapati za kusukuma. Na hizi zote tumeona zitawasaidia wamama katika maisha yao na mazingira yao wanaoishi, kutengeneza kwa ajili ya kufanyia biashara ambayo itawaingizia kipato kidogo kidogo kwa ajili ya familia zao na watoto wao kuwatunzia.
Naitwa Staff Sergeant Rose Matias Mgiabuso. Sabuni tulizowafundisha ni sabuni ya aina ya maji. Kwa hiyo wameelewa na vichanganyio vyote, wameweza kuchanganya wenyewe na wametuahidi watavifanyia kazi.
Nikiripoti kutoka Beni Mavivi, mimi ni Kapteni Tumaini Bigambo wa Tanzbat 8.
Na sasa ni mashinani, tumsikie kijana aliyekuwa mpiganaji msituni nchini DRC lakini sasa amerejea nchini kwake Rwanda kupitia mradi wa MONUSCO wa kuwaondoa msituni, kupokonya silaha na kuwajumuisha kwenye jamii DDR.
Kwa majina naitwa Mukeshimana Jean Nepo. Narudi nyumbani Rwanda, lakini napenda kabumbu sana. Bo, ikiwezekana naweza fuata kabumbu kwa napenda kabumbu sana. Tangu mtoto wangu apenda kabumbu na saa hii yake naipenda. Kama inaweza niwezekania, ikiwezekana nifo nifike ligi. Niende cheza ligi saa wengine naonaka kwa television na kwingine kote. Namba 11 penda cheza.
Kila la heri Nepo kwa kutimiza ndoto yako ya kucheza soka. Basi nami kufikia hapo sina la ziada, tukutane tena kesho kwa habari nyingine, lakini ili kupata taarifa zaidi unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw, na pia tafadhali subscribe kwenye UN News YouTube channel yetu Habari za UN, hali kadhalika katika ukurasa wetu wa Twitter Habari za UN. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kayanda ninakutakia wakati mwema na kwaheri kutoka Umoja wa Mataifa.